Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika uchunguzi wa tukio la mauaji ya aliyekuwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, kitivo cha sheria, aitwaye Shairozi Michael Mabula mwenye umri wa miaka 21 liko kama hivi ambavyo nataka kulieleza. Awali, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025, baba yake mzazi Dr. Michael Mabula alifika katika kituo kikuu cha polisi Mbeya na kutoa taarifa ya kupotea kwa binti yake aitwaye Shairozi Mabula, ambapo jalada la uchunguzi liliweza kufunguliwa na kuanza ufuatiliaji ili kumpata. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 5 za usiku huko mtaa wa Moravian uliopo kata ya Isyesye jijini Mbeya, ilipokelewa taarifa ya ajali ya moto ambapo askari walifika katika eneo hilo la tukio na kukuta kibanda kinateketea kwa moto. Baada ya uchunguzi, ilibainika kuwa kuna mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike unaungua ambaye kwa wakati huo hakuweza kutambulika. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, na baada ya uchunguzi wa kitabibu na kuhusisha ndugu, ilibainika kuwa mwili huo ni wa Shairozi Mabula aliyekuwa anatafutwa baada ya kuripotiwa kupotea. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa kina ikiwemo uchunguzi wa kisayansi ili kubaini na kutambua mwili wa marehemu na kuwakamata wote waliohusika na mauaji haya. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa, tunaomba azitoe kwa Jeshi la Polisi. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa rai kwa jamii kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi na kusababisha madhara makubwa kama haya ya mauaji.